Na sisi kama serikali tukae tuone, ili tuna lugha ya pamoja kwamba mpaka mwisho wa mwezi huu, ingawaje tumepewa kibali rasmi na serikali cha watoto kuja kwa zamu, lakini tuna wajibu wa kumaliza hii kazi mapema. Hata kama muda kabla hujafika wakaanza kuingia darasani kama kawaida bila shifti, ni jambo jema sana. Kwa hiyo tulifanye kazi. Kwa hiyo kesho tukutane na mkandarasi na suppliers za madawati ili tuweze kuwa katika nafasi iliyo nzuri. Lakini kingine tukumbuke kuna maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Jafo aliyatoa, ambao tuita kikao kama Temeke, tukakaa pamoja kwamba tuwe na karakana ambayo kwa kuanzia tu ambayo itakuwa inarekebisha yale madawati ambayo yanakuwa yanaharibika, na tuwe nayo pale Temeke. Na tunamshukuru Mungu kwamba sisi Temeke hatuna uhaba wa ardhi pale ofisini, iko eneo kubwa sana. Pata vijana wetu wazuri ambao wanafahamu mambo ya useremala haya, tukaanza nao pale, akawa na karabati ya madawati ili yanayoharibika yanatengenezwa yanarejea kwa vijana wetu. Ni vizuri tutekeleze maelekezo hayo. Lengo la Mheshimiwa Jafo ni kwamba isitokee vijana hawana madawati. Tunasema kesho tukutane tuweze kuweka sawa sawa. La tatu ni pale tulipozungumza pale kwenye shule ile pale ya Tuangoma. Ni jambo la msingi sana. Yaani tumezungumza pale tuyafanye kazi. Lakini kingine cha kuongezea ni kwamba mkutano wa mtaa ni mkutano rasmi wa kiserikali, rasmi kabisa. Kwa hiyo mbali na kukaa mkutano wa wazazi pale ambao wanasoma pale Tuangoma kwa jambo ambalo limetokea pale, jambo ambalo sio jema kabisa na ambalo tumesha kulifanyia kazi, tuongeze spidi ya kulifanyia kazi. Kweli imetokea, tulianza kulifanyia kazi, lakini kasi iongezeke sasa. Nimesema wazazi wakae pale na mwenyekiti wa kamati ile ya wazazi, lakini mwenyekiti wa mtaa aweze kuwepo, mtendaji wa mtaa pale aweze kuwepo, mtendaji wa kata aweze kuwepo pale, kamati ya kata ya usalama ialikwe kwenye kile kikao kwa pale. Lakini wataalamu wetu wote, maendeleo si ya jamii pale, si ustawi wa jamii, wote waweze kuwepo. Ndio kazi zao wamepewa, wanataka kuzifanya pale. Mbali na hapo, kamati ya usalama, maana polisi kata awepo pale, ili viongozi wote wawe na lugha moja na mheshimiwa diwani awepo pale. Wakimaliza pale, wataita mkutano mkuu wa mtaa, wazungumze kujua shule yao kuna nini pale na kukubaliana haya yote kwa pamoja na yaanze kutekelezwa. Walimu tumeshaongea nao pale na mkuu wa ile shule pale, watakuwa na student council ama anakuwepo, ili ambaye aweze kuwa anasikiliza watoto wanakuwa na tabia ya bibi na babu, watoto wawe huru kuweza kuongea. Hiyo tumekubaliana pale. Na lingine la msingi sana, kwenye kata wakimaliza ipelekwe kwenye kamati ya maendeleo ya kata mtaa wakimaliza, maana mkutano mkuu wa mtaa wakitoka pale inakwenda kwenye kamati ya maendeleo ya kata, wazungumze na hizi ajenda endelevu katika wilaya yetu ya Temeke, ili mambo kama haya yasiwepo na tuweze, maana tukizungumza na shule peke yake watafanya walimu pale shuleni, watoto wakitoka shule inakuwaje? Ndio viongozi sasa wetu wa huku mtaani, mwenyekiti wa mtaa, mtendaji wa mtaa, mtendaji wa kata, mheshimiwa diwani, afisa tarafa na wale walezi wetu wa zile kata sana wenyewe wafahamu yote haya, ili ni swala mtambuko tuweze kufanya kazi kwa pamoja katika shughuli zote za kwenye kata zetu mbali na ambazo tunakushughulikia. Lazima tumekubali ndani ya siku 7 hizi hivyo vikao vyote vifanye nini? Vifanyike. Isifike Jumatano ijayo havijafanyika, ili tuwe na minutes za kiserikali za kusimamia utekelezaji wa shughuli hizi.